Yes, hapa ni Goba Mageti. Nimekuja leo wateja zangu kuwaletea nyumba kali sana hii hapa kama unavyoiona nyumba hii hapa. Umeona eh? Hii nyumba ina vyumba vinne. Umeona eh? Kimoja ni master, ina sebule kubwa, ina jiko, umeona, ina public toilet. Room ni nne, nyumba hii hapa. Nyumba kali sana. Goba Mageti, pikipiki ni shilingi 1000 tu. Umeona eh? Ina eneo kubwa sana la square mita 500. Yani parking ni gari nne. Hapa parking ni gari nne. Hii hapa nyumba yetu kama unavyoiona hapa, tunaenda nyuma. Nyumba ni mpya kabisa, safi. Umeona inafikika vizuri, barabara ni nzuri sana mpaka kwenye nyumba. Umeona hii hapa nyumba yetu eh? Huku ni nyuma. Umeona eh? Mbele kuna space kubwa na nyuma kuna space kama unavyoiona. Hii hapa nyumba yetu. Halafu hii mbele yetu hapa, hii hapa unaiona, hii ni servant quarter. Yani ni chumba master, ni chumba na choo. Safi kabisa. Kwa hiyo jumla nyumba yetu itakuwa na vyumba vitano. Umeona eh? Ambaye cha tano ni cha nje, ndani vinne, nje kimoja cha tano. Hii hapa nyumba yetu. Hapa twende tukaingie ndani sasa. Haya, hapa tunaingia ndani ya nyumba yetu. Hapa ni ndani kama unavyoona nyumba. Nyumba inawaka kabisa kama unavyoona, nyumba safi kabisa hii. Umeona eh? Hapa ni sebuleni. Hii sebule kama unavyoiona mteja wangu, sebule hapa, na hii ndio familia inaangalia TV kama unavyoona hapa. Hii sebule kubwa kabisa ya kisasa. Na hapa jikoni. Hapa jikoni. Umeona jiko lilivyo kubwa hilo. Jiko kubwa kabisa hilo. Umeona eh? Nyumba yetu ina vyumba vinne kama nilivyokuambia, vyumba vinne. Kimoja ni master. Umeona eh? Vyumba vinne, kimoja ni master. Umeona? Kwa bei ya milioni 90, maongezi hapo unajipatia nyumba. Na lile ndio geti letu pale mbele. Umeona geti letu eh? Nyumba kali sana. Yaani ukiona hii posti, dali wako Filipo, piga simu haraka sana. Umeona hakuna cheni hapa, nimekabidhiwa mwenyewe. Piga simu huje tumalize.